Mimi naitwa Richard Marwa Mwita, ni mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kisarawe, na msitu wa Kazimzumbwi na Pugu uko ndani ya wilaya ya Kisarawe.
Asante sana, makofi mengi kwake tafadhali, wakati akirejea sehemu yake ya kupumzika. Asante sana kwa salamu hizo kutoka manispaa ya Ubungo. Ubungo tu moja kwa moja pale.
Kwa ujumla tuendelee kupinga vitendo vya rushwa, kwa sababu vitendo vya rushwa vikiingia katika maeneo ya utalii kama haya, rasilimali zilizoko ambazo zinatufanya tuje kutembea kama watalii au kufurahia maeneo zitaondoshwa.
Baba yetu mchungaji, salamu kwa muda wa dakika 2 tu. Njoo kidogo kidogo. Wachungaji wamekuwa ni mabalozi wazuri wa utalii kule makanisani ambao wanaongoza. Tuwapokee sana makofi mchungaji wetu kutoka Moravian Church Sayuni.
Zikishaondoshwa hatutakuwa tena na eneo la kuona kama kivutio cha utalii. Kwa hiyo ni jukumu la Watanzania wote pamoja na wadau wa utalii kama walivyo leo, walivyokuja siku ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, mwanzilishi wa taifa letu.
Karibu sana baba. Karibu sana. Wachungaji hao ni muhimu sana kati yetu, na sidhani wao wanatuombea.
Tuendelee kupinga vita rushwa ili tuepushe maeneo yetu haya ya vivutio vya utalii yaweze kuwa salama na kudumu, na vizazi vijavyo viweze kufaidika na kufurahia kama sisi tulivyo.
Tunapita, lakini wao wanapiga magoti wanatuombea.
Naitwa Neema Limo, natokea Mfugale Furniture kama afisa mawasiliano na masoko kutokea Mfugale Furniture. Napenda kuwahimiza Watanzania kutembelea vituo mbalimbali vya utalii. Mimi kama nikiwa mmoja wa mdau wa mazao ya misitu, nikimaanisha Mfugale Furniture, tunaona umuhimu mkubwa sana wa kushiriki katika maswala kama haya kwa sababu tunatumia sana mazao ya misitu katika utengenezaji wa bidhaa zetu. Mfugale Furniture vile tulivyojitoa kuungana na serikali kupitia swala zima la kutembelea vituo vya utalii, nahimiza Watanzania kufanya hivyo. Ni mengi, hususan kwetu sisi Mfugale Furniture tunatumia mazao ya misitu katika kutengeneza bidhaa mbalimbali kama vile vitanda, makabati, viti vinavyotumika kwenye maapartment, mashuleni, maofisini. Hivyo nawasihi Watanzania kutunza sana vyanzo vya misitu kwani vina matumizi makubwa sana. Na katika event ya leo ambayo Nyerere Day tulijumuika na wana misitu wa PUGU Kazimzumbwi kujumuika nasi kusherehekea siku ya Nyerere Day. Tuliamua kuungana nao kwa kutoa kiti ambacho kimetumika kukaliwa na mgeni rasmi katika siku ya leo, ikiwa kama moja ya hamasa katika kuhimiza Watanzania ni kwa namna gani mazao ya misitu yana manufaa na yana matumizi makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Hivyo kama Mfugale Furniture tuliamua kutoa kiti ambacho kimetumika kwa ajili ya matumizi ya mgeni rasmi.
Naitwa Naisi Vahae, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mazingira na maliasili manispaa ya Ubungo.
Ndugu yangu kabisa kutoka
Leo hii tuko hapa katika hifadhi hii ya
Mfugale Furniture. Lakini wakati anakuja Mfugale Furniture, kwanza nataka tutazame hapa mbele.
Kazimzumbwi, wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani.
Mnaona kiti chekundu jinsi kilivyo hiki?
Tumekuja hapa kwa mwaliko wa wenzetu, wadau wetu wakubwa TFS.
Wametengeneza Mfugale Furniture kwa yani bure kabisa.
Kwa kweli hifadhi hii ni hifadhi nzuri sana. Nilikuwa sijajua kama ndani ya Pwani kuna kivutio kikubwa kama hiki.
Tuwapigie makofi. Wao ni wadau wetu wa mbao, wadau wetu wa furniture, wadau wetu wa mazao ya misitu.
Nimekuja kujionea, mandhari ni nzuri, viko vyanzo vya maji mahali hapa, ziko sehemu mbalimbali ambazo tunaweza tukajifunza na kuja kurelax.
Waliposikia kwamba tunakuja kutembea mahali hapa Julius Nyerere, wakaona kwamba wao na utalii hapa nchini.
Kwa hiyo lakini mahali hapa ni kivutio cha kitalii, ni lazima tukitangaza kivutio hiki.
Tuwapigie makofi mengi sana. Kiti ni kizuri kabisa, kina nembo pale ya TFS na
Lakini pia kwa sababu siku ya leo tunaadhimisha siku ya Mwalimu Nyerere, tarehe 14 mwezi wa 10 ni siku ambayo alikufa.
kitengeneza kwa ubora wake, na miti ile sio kama tulivyozoea, ni miti kabisa, nadhani wataalamu tunajua.
Mwalimu Nyerere alikuwa ni mdau wa mazingira. Na hotuba yake moja akasema kwamba yako mazingira ambayo yanahifadhiwa na kutunzwa, ni lazima tusimamie sheria katika kuhakikisha mazingira hayo yanatunzwa ili yawe vivutio.
Ni sasa, kwa sababu meza pale ilikuwa ni ya kwao, niwakaribishe watupe maneno mawili matatu, lakini wanatuambia wanapatikana wapi, wana vitu gani vizuri, alafu tunavipataje.
Lakini mama yetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu amekuwa ni mdau mkubwa wa mazingira, amekuwa ni mdau mkubwa katika sekta ya utalii.
Ni watu wazuri kabisa, ni wadau wetu, wanashirikiana na sisi kwa mambo mengi sana, na bado tunaendelea kushirikiana nao.
Tuunge mkono na kusapoti juhudi za rais wetu Samia Suluhu katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanatunzwa, lakini viwe ni vivutio vikubwa katika.
Tunawashukuru sana Mfugale Furniture, lakini
Naitwa Catherine Melchiori, ni afisa utalii wilaya ya TFS Kinondoni. Tunashukuru kwa wageni wetu tulioshirikiana nao katika kusherehekea kumbukumbu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi. Tumesherehekea katika msitu huu wa Pugu Kazimzumbwi ili kuenzi yale aliyokuwa anayafanyia kazi na kuyahimiza baba yetu hayati baba wa taifa kwamba tutunze mazingira kwa kizazi hiki na kizazi cha baadaye. Na mazingira yakiwa mazuri, hata sisi tunaoishi tunakuwa na afya nzuri, tunakuwa tunaweza kufanya kazi vizuri, tunapata sehemu nzuri ya kupumzika, tunapata hewa nzuri na kwa faida ya miili yetu na mazingira yote kwa ujumla, wanyama, mimea, wote tunakuwa katika hali nzuri.
Baba wa Taifa alikuwa anahimiza sana utunzaji wa mazingira katika misitu mbalimbali ili kuiweka katika hali iliyo nzuri pasipo kuharibu, kuchoma moto, kuvamia misitu kiholela bila utaratibu na sheria za nchi, kuilinda kutokana na majangili, kulinda kutokana na kukata miti ovyo. Hii yote ni katika kuitunza ili iweze kutumika kwa manufaa ya binadamu na viumbe vyote.
Kwa majina naitwa Regina Felix Mwakifuna, mhifadhi msaidizi, wakala wa huduma za misitu Tanzania, na ni msimamizi wa kituo cha utalii msitu wa hifadhi wa mazingira Pugu Kazimzumbwi.
Unapewa miezi 6 kuweza kuona ni guarantee ambayo inafanya kazi ya uhakika. Tunafanya kazi na serikali kupitia wizara zake, lakini pia tuna mashirika binafsi, vile vile tuna NGOs, tuna watu wenye reputation kubwa Tanzania tunafanya nao kazi, lakini vile vile tunafanya kazi na individuals.
Leo ni tarehe 14 ambao tunakumbuka maadhimisho ya baba wa taifa Julius Mwalimu Kambarage Nyerere ambaye alifariki siku kama hii, na leo tumejisikia furaha kuungana na wadau wenzetu Codeco pamoja na TFS kwa ajili ya kuunganisha, maana ni baba ambaye alihusisha sana masuala ya mazingira, upandaji miti.
Una gari lako lete. Bei zetu ni za kizalendo, tukiunga mkono juhudi na misemo ambayo baba wa taifa letu ambaye leo tunasherehekea, tunasema kusherehekea maisha yake hapa duniani ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya.
Tushirikiane kwa pamoja kama wadau wa misitu.